Sio kazi rahisi kupindua ule utawala ambao Yanga ameuweka. Tukumbuke Yanga amechukua ubingwa mara 4 mfululizo wa ligi, lakini hata michuano ya FA amefanya hivyo pia. Na Mwalimu Fadlu ni mwalimu ambaye amefungwa na Yanga mara tatu, mara mbili kwenye ligi, lakini mara moja kwenye mechi ya ngao ya jamii alifungwa bao 1-0, alifunga nakumbuka Maxi Mpia Nzengeli. So Yanga wamekuwa bora sana tangu msimu uliopita. Na kingine karibu katika kila eneo Yanga wamebaki na wachezaji ambao walifanya vizuri msimu uliopita. Katika eneo la ushambuliaji kina Clement Mzize, Dube, lakini Pacome yupo, Maxi yupo, kina Duke Abuya, walinzi wao Job, Ibra Baka, goalkeeper Diarra. Kwa hiyo utagundua kwamba Yanga timu yao ni ile ile ambayo imefanya maboresho ya kuongeza wachezaji wapya kama kina Musa Balakonte, lakini pia kina Lassine Kouma. Kwa hiyo Yanga wao changamoto yao labda ni kwamba wana kocha mpya ambaye bado hajazoea ligi, lakini pengine hawajui Simba vizuri. Na hata ukiangalia wale sehemu yake ya benchi la ufundi kumekuwa na maingizo ya, yani make Yanga wana benchi la ufundi ambalo lina watu wengi wapya. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba naamini inawezekana wao kupindua ule utawala wa Yanga, lakini haitokuwa kazi rahisi. Na naamini kinachowapa matumaini ni namna ambavyo wamefanya sajili kama ya Jonathan Sowah, lakini uwepo wa wachezaji kina Kante, Mohamed Bajaber. Naamini ni sajili ambazo zinakwenda kuongeza kitu kwenye safu mbalimbali, safu ya kiungo, lakini pia safu ya ushambuliaji. Angalia kwenye eneo la ulinzi kina Rushine De Reuck, lakini pia Nabi Kamara. Naamini kuna namna ambavyo Simba wamefanya maboresho kwenye kikosi chao, lakini maboresho hayo mtu ambaye amefanya kazi kubwa ya kupoint wachezaji ni mwalimu mwenyewe. Kwa hiyo mwalimu anawajua vizuri wachezaji na wachezaji waliosajiliwa ni matakwa yake yeye. Lakini pia kwenye issue ya pre-season, Simba angalia namna ambavyo pre-season yao imeanza mapema, na walisema watakuwa Misri kwa siku 28, lakini kwenye mechi za kirafiki angalia kuna mchezo ule dhidi ya NPPI walifungwa 4-3. Kwa hiyo klabu ilifunga, Simba wao walifunga mabao 3. Jana dhidi ya Wadi Degla wamefunga mabao 2. Kuna mchezo ambao walishinda bao 1-0 dhidi ya ile timu kutoka Uarabuni, lakini kuna mechi ambao pia walishinda mabao 2-0, mabao ya Mohamed Bajaber na Jonathan Sowah. Kwa hiyo naona kuna improvement kubwa sana kwa upande wa klabu ya Simba, hasa kwenye eneo la ufungaji. Kwa hiyo kwa usajili, maandalizi ambayo wanayafanya, lakini pia kubaki na mwalimu ambaye amekuwa na timu tangu msimu uliopita, ambaye anakwenda kufanya maboresho, lakini pia anakwenda kuiandaa timu kwa ajili ya kukompiti kwa msimu ujao. Naamini watakuwa wana uwezo wa kwenda kupindua utawala wa Yanga, lakini sio rahisi. Kuna kazi kubwa ambayo wanatakiwa kuifanya.